Sallallahu alaihi wasallam, ikiwa imethibiti hadithi kutoka kwake au sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Waislamu nyinyi msiwe immaa. Immaa ni mtu ash-shakhsu alladhi yuqallidu akhar bila wa'yin wala tafakkur. Immaa ni mtu anayefuata fuata watu wengine, anayedandia dandia agenda za watu pasi na kufahamu wala kutafakari. Huyo ni immaa, bendera fuata upepo. Msiwe hivyo Waislamu. Kwa hiyo Muislamu anajengwa kwenye misingi madhubuti. Msiwe ni bendera fuata upepo, mkawa mnasema watu wakifanya vizuri na sisi tutafanya, na wakifanya vibaya na sisi tutafanya vibaya. Kama watu wataharibu basi sisi tutaharibu. Kama kuna watu waliharibu nchi yao huko, basi hata sisi, kwani kuna nini? Kuna kitu gani? Wenzetu mbona wamefanya? Zitulizeni nafsi zenu, wanaambiwa zitulizeni nafsi zenu, muwe mna uwezo wa kuchanganua mambo. Kama watu watafanya vizuri, basi si vibaya kuwaiga na nyinyi mkafanya vizuri. Watu wakiwatendea wema, basi na nyinyi walipeni wema. Wakifanya mambo mazuri, yaigeni mambo yale na nyinyi muyafanye. Na wakidhulumu, basi nyinyi msidhulumu. Wakiharibu, basi nyinyi Waislamu msikubali kuharibu. Haya ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafunzo yalipokewa kutoka kwa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanamjenga Muislamu katika msingi huu. Kwa hiyo Muislamu hawi tabi'u likulli na'iq. Muislamu hawi ni mfuasi wa kila anayepiga yowe na kupiga kelele, hadandii agenda za watu. Sasa kuna watu huko kwenye mitandao wanawahamasisha watu watoke wafanye maandamano, kwamba tarehe 29 tusikubali kwa sababu wenzetu wa nchi fulani walifanya, kwa hiyo sisi tusikubali, tusikubali, tutoke barabarani, tusikubali. Sasa muulize Muislamu, ehe, kinachokufanya wewe utoke barabarani uipinge serikali, upambane na vyombo vya dola, na pengine damu zitamwagwa na mali zitaharibiwa na mambo mengi yataharibika, na kubwa zaidi amani itatoweka. Linalokufanya wewe utoke barabarani ni nini? Kuna dada mmoja kule kasema la takunu.